Awena, kanipe mkoba wangu upesi, mwenzangu kashakuja, tutakaondoka.
Be? Ha, mwenda wapi?
Twende zetu pwani. Sio kazi yetu.
Mwenda pwani?
Eh.
Haya, jana tuzungumza vipi? Tumpanga vizuri kama leo tuenda kwenye vyeti na vitambulisho. Leo mwasema mwenda pwani? Makubwa.
Ehe. Hapo kunikumbusha neno zuri sana. Lakini mie ninachotaka kuambia ni kwamba sasa hivi serikali sekta zile pale cheti na vitambulisho zimboreshwa. Hakuna kusuasua saa hizi. Ili uamini hayo, mjaze mama watoto akajifungulie hospitali. Ndio utaamini.
Hasa hata nayo kwa huyu.
Afya ukimvyalisha.
Eh.
Akivyaliwa mtoto pale hospitali, asajiliwa kabisa pale, kuna mashine maalum. Pale wapewa risiti hiyo kwenda wilayani. Wilayani ukifika wapewa control number, walipia waondoka na cheti hicho papo hapo, haina kusuasua sana.
Saizi hakuna tena nsongo wilayani kwenye mambo ya vyeti na vitambulisho. Huyo nishamwambia twende tukachukua cheti cha mtoto, ni sie wenyewe tu, hatujakuwa tayari.